Alhamdulillahi ala alislami wassunna wa ala manhaji salafi lumma, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, katika darsa yetu ya fiqhi leo, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaondokea katika almas'alatu athalithatu, katika nukta ya tatu kwenye mlango unaosema babu qada'il hajati wa adabiha, mlango wenye kuzungumzia qada'ul hajati wa adabuha, masala ya Muislamu kukidhi haja na adabu za kukidhi haja endapo Muislamu atakuwa katika mazingira hayo. Anasema ma yusannu fi'luhu, mambo ambayo imewekwa sunna kuyafanya. Yusannu fi'luhu ni sunna inasuniwa kuyafanya, lidakhili lkhalai, kwa yule mwenye kuingia chooni au mwenye kuingia pahala popote pale anataka kukidhi haja pahala hapo, kuna mambo ni sunna ametakiwa kuyafanya kwanza. Anasema yusannu lidakhili lkhalai qawlu, imewekwa sunna kwa mwenye kuingia chooni kusema maneno haya yafuatayo: bismillahi, najikinga kwa jina la Mwenyezi Mungu. Huna aljaru walmajrur mutaalliqani bimadha? Mutaalliqani bifi'lin mahdhufin taqdiruhu ata'awadhu bismillahi, najikinga kwa jina la Mwenyezi Mungu. Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, hakika mimi ninajikinga kwako wewe, minal khubuthi, kutokana na viumbe vibaya vibaya vya kiume, wal khabaithi, na viumbe vibaya vibaya vya kike. Haya maneno ni sunna kuyasema wakati wa kuingia kule. Wa inda lintihai, na wakati wa kutoka kule pahala, yani alintihai ni kumaliza. Wal khuruji, na kutoka kule chooni, atatakiwa mtu kusema ghufranaka, tunakutaka msamaha wewe Mwenyezi Mungu. Ipo riwaya ambayo ni dhaifu inasema ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Riwaya hii ipo na imezagaa sana, ni maarufu, lakini katika viwango vya usahihi wa hadithi ni riwaya ambayo ni dhaifu. Na kama katika masala kutakuwa kuna riwaya dhaifu, kisha fi nafsi almasala kuna riwaya sahihi, basi ile riwaya dhaifu inakuwa haifui dafu, itawekwa pembeni wala haizingatiwi, kwa sababu ndani ya jambo hilo hilo kipo kitu sahihi. Kwa nini tuzishughulishe akili zetu kwenye kitu kisichokuwa sahihi? Kwa hiyo ile ya kusema ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, hii riwaya ipo, lakini ni riwaya dhaifu. Ama riwaya sahih iliyothibiti katika viwango ni kusema ghufranaka, bas tunakuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa nini mtu anatakiwa aombe msamaha? Tutaona baadaye kidogo. Anasema wa inda lintihai, wakati wa kumaliza kufanya haja yako, wal khuruji, na kutoka kule chooni, utasema ghufranaka, tunakuomba msamaha ewe Mwenyezi Mungu. Pia kadhalika wa taqdimu rijlihi lyusra, na kutanguliza mguu wake wa kushoto, inda dukhuli, wakati wa kuingia kule. Waliyumna, na atangulize mguu wake wa kulia, inda alkhuruji, wakati wa kutoka nje.
Na kwa nini imewekwa hivi tutataja baadaye kidogo wakati tunazifafanua hizi hadithi zake. Anasema wa alla yakshifa auratahu, na asije akaukashifu utupu wake, asije akauweka wazi akaufunua utupu wake, hatta yadnua min al-ardhi, mpaka akurubie katika ardhi. Yani kama mtu atakuwa yuko nje, mathalan yuko baharini kwenye fuko za bahari, au ametoka wamekwenda mashamba, yuko nje pahala ambapo sio chooni, basi akitaka kufanya haja pahala pale isije akapandisha nguo hali ya kuwa kasimama, ndo anapandisha nguo zake au anashusha kama kavaa suruali na vinginevyo, anashusha mapema kabla hajachutama. Hapana, sheria haitaki hivyo. Chutama kwanza, ukishakukurubia kwenye ardhi ndio ushushe. Sheria inalinda sana mambo ya watu kuonana onana tupu zao ovyo ovyo. Imekuja riwaya lakini ni dhaifu. Mtume anasema wasitoke wanaume wawili wakawa wanakwenda pahala pamoja kukidhi haja, yatahaddathani kashifaini an aurataihima. Ikawa kwanza wanafanya kosa la kuzungumza wakati wanakidhi haja. Kosa la pili ikawa huyu na huyu wamezikashifu nyuchi zao, huyu anamuona huyu na huyu anamuona huyu vile vile, kashifaini an auratihima. Na haya hupatikana katika baadhi ya maeneo, kama vile kwenye maeneo ya mahoteli kadhaa wa kadhaa, utakuta kuna vyoo vimejengwa, si vyoo basi vya mtu kuingia kujistiri, ni yale masinki yamewekwa ukutani pale, huyu anasimama hapa na huyu anasimama hapa na huyu anasimama hapa, kisha huyu anakidhi haja hapo hapo na huyu kasimama hapa. Ukiingia uwanja wa mpira Amani pale kuna vyoo vya mtindo kama huo, mtu anakidhi haja hivi. Au wale walifanikiwa kuingia katika hoteli ya Bwawani pale na vyoo vyake viko kama hivyo. Hili ni jambo ambalo ni kosa kisheria, ila katika wakati wa dharura ambao hakuna budi, mazingira ya haraka, watu wako safarini, hiyo nayo pia mtu anaambiwa kwanza afanye juu chini iwezekanavyo, utupu wako asiuone fulani na wewe usiuone utupu wa fulani. Imekuja katika hadithi ambayo kidogo ina udhaifu katika mategemezi, lakini ipo hiyo kwamba watu wawili wanaume wasitoke wakiwa wanakwenda kufanya haja, halafu wakawa kwanza wanafanya kosa la kuzungumza, hawatakiwi kuzungumza katika kukidhi haja. Pili, kuwa wamezikashifu nyuchi zao. Na hapa anasema wa an la yakshifa, na asiuweke wazi, asiukashifu, asiufunue auratahu, uchi wake, hata yadnua min al-ardhi, mpaka kwanza akurubie kwenye ardhi, chutama kwanza. Anasema wa idha kana fil fadai, na pindi atakapokuwa katika maeneo ya wazi. Alfadha ni maeneo ya wazi, kwenye fukwe za bahari, kwenye mashamba, maporini, yani hayumo ndani ya jengo maalumu liitwalo choo, yuko maeneo ya nje huko. Atakapokuwa huko, yustahabu lahu, inapendekezwa kwake yeye, sheria inampendezeshea al-ibadu, kwenda mbali, asikae karibu na mazingira ya watu, atoke atakomee huko. Wal istitaru, na kujistiri, atafute kila means watu wasimuone. Hata la yura, ili asionekane. Hatta huna harfu ta'lilin, sio harfu ghaya, sio naam. Hatta la yura, ili asionekane wakati wa kufanya haja yake. Anasema wa adillatu dhalika kullihi, na dalili ya mambo yote hayo kwa ujumla wake. Jambo la kwanza, mtu anapoingia pahala pa kufanya haja aseme maneno maalum. Kwa dalili gani? Anapotoka kule akimaliza kufanya haja aseme maneno maalum. Kwa dalili gani? Na anapoingia kule asiingie tu vyovyote anavyotaka yeye, aingie kwa mguu fulani, akitoka atoke kwa mguu fulani. Kwa dalili gani? Sheria yetu imechunga katika kila nukta, kila nukta. Wa adillatu dhalika kullihi, na dalili ya mambo yote hayo. Kwanza, Hadithu Jabirin, ni hadithi ya Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu ta'ala anhu, qala, amesema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulitoka sisi pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, fi safarin, katika safari fulani. Wakana rasulullahi, na alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu desturi yake sallallahu alayhi wasallama, la yati alburaza, hendi kufanya haja kubwa. Na baadhi ya wanavyuoni wanaichanganya alburaza haja kubwa haja ndogo, lakini wingi wanasema ni haja kubwa. Hendi mtume kufanya haja kubwa hata yataghayaba, mpaka apotee kwanza. Hapa tupo katika mazingira ya watu, atafute chaka, atafute pahala apotee. Fala yura, asionekane kabisa na watu. Huko sasa ndiko atakakofanya haja yake. Ndivyo anavyotakiwa kujipamba Muislamu na sifa kuona haya. Na wanapendekeza wanawavyuoni hata hivi vyoo vya msikitini, pahala ambapo pana msongamano wa watu, isiwe mtu ndo tabia yake ye kwenda kufanya haja msikitini. Anatoka nyumbani kwake hafanyi haja maksud, anasema msikitini vyoo vipo, nitakwenda nitafanya haja huko. Basi wanawavyuoni hawapendelei sana watu kwenda kufanya haja katika msongamano pahala kama pale, kwa sababu kule ni pahala kwenye mambo ya aibu. Anaweza mtu akawa anafanya haja ndogo wala si haja kubwa. Kawaida ya kibinadamu, Mwenyezi Mungu alivyomuumba mtu, wakati presha ya mkojo urine inataka kutoka, basi upepo utupwa nyuma unakuja unajisukuma nao vile vile. Hii ni desturi, ni kawaida ya kibinadamu. Mara nyingi utachunguza, kila mmoja atajichunguza mwenyewe anapofanya haja huko, utakuta wakati unafanya haja ndogo na upepo nyuma unataka kutoka. Hayo mambo sasa, watu wako nje wamejipanga pale, wanasubiri kuingia chooni, halafu wanajua chooni humu yumo fulani, halafu mambo ya aibu kama hayo. Sasa wanasikia upepo na mwingi, mara nyingine unatoka kwa nguvu. Haya mambo ya aibu. Na wakati mwingine mtu anafanya haja kubwa na kashakula mazaituni huko au madubwana yoyote ambayo yanafanya haja itoke harufu kali, aibu. Watu wanasubiri nje, nani huyo yuko chooni kwa haja, wanamsubiri hasa. Tahamaki ukitoka unaonekana wewe. Haya, mnaanza kukwepana sasa. Wiki nzima ukimuona yule ambaye umetoka chooni wamuona yeye pale, wiki nzima mnakwepana hivi. Nini tatizo? Kule kwa hala ni kwa hala, kwa aibu. Si aibu mtu kutoa haja ikawa chafu au ndo desturi ilivyo, ndio maana ikaitwa haja, lakini mazingira. Kwa hivyo watu wasipendelee wakaacha majumba yao kufanya haja huko mazingira ya aibu, wakaja wakafanyia misikitini. Misikitini hiyo ni dharura, mtu kabanwa mara moja, dharura, atakwenda kule. Kwa hivyo wanavyuoni wako hivyo, wanatuhimiza hivyo, kwa sababu haya ni mazingira ya aibu. Anasema Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, kharajna ma'a rasulillahi, tulitoka sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi safarin, katika safari fulani. Wakana, na alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Rasulullahi la yaati alburaza, hendi kufanya haja kubwa, hatta yataghayaba, mpaka apotee, fala yura, awe haonekani na mtu. Na hii hadithi inatupatia faida namna gani Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ni shadidul haya, mwingi wa kuona haya. Mazingira ya aibu kama haya hatakiwi mtu kuona, apotea huko, enda peke yake. Haya, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili anasema wa hadithu Ali, na hadithi ya Ali bin Abi Talib qala, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, satru ma baina aljinni wa aurati bani adama idha dakhala alkhala an yaqula bismillah, sitara iliyopo baina ya majini na nyuchi za wanadamu. Satru ma Baina aljinni, sitara iliyopo baina ya majini, wa aurati bani Adam, na nyuchi za wanadamu, ili kuwe kuna kizuizi asifanikiwe kukuona, na sio kukuona tu, asifanikiwe kulifanya alitakalo. Alitakalo ni lipi? Sote tunafahamu ya kwamba anachokitaka Iblis, yani sheitani, anachokitaka siku zote ni kumchafua, ifsadu ibadati lmuslimi, ni kuiharibu ibada yake Muislamu. Hilo ndio anataka yeye. Imma mtie wasiwasi kule alipo, amwambie haraka haraka, toka toka, mbio mbio, ushasafika we, nenda zako. Hiyo ndo kazi yake, alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi. Kwa hivyo ikiwa mtu hakuweka kinga hii, upo uwezekano wa shetani kumtia wasiwasi, akamwambia ondoka mbio mbio, ushasafika wewe, unakaa sana, jamaa inakupita huko. Mtu akaingia kule akafanya haja mbio mbio bila ya kuchunga tahara yake ya kisheria, akatoka na uchafu, kwa haja kubwa au kwa haja ndogo, akatoka na uchafu kule, anakuja hapa, hilo shetani kashafanikiwa kwake yeye. Au wakati mwingine, namna ya pili ya kumtia wasiwasi, akamtia maradhi hasa, akamwambia wewe hata ufanye nini bado hujasafika. Kuna baadhi ya watu wanakutwa na mtihani huu, ugonjwa wa wasiwasi huu. Basi mtu anakaa chooni kule masaa mawili, masaa matatu, akitaka kwenda kujiandaa kwa ajili ya swala ya adhuhuri, basi aingie chooni saa 4 au saa 5, saa 4 au saa 5 akae we, kila akitaka kutoka shetani anamwambia bado unakwenda wapi wewe? Wewe unataka kwenda kufanya ibada hali ya kuwa mchafu hivyo? Kwa hiyo yeye yupo tu anajikamua tu, anaona bado mkojo haujesha, anaona kila akijisafisha kama ni haja kubwa, anaona bado haikwisha. Ye ana ugonjwa wa wasiwasi maskini. Hizi zote ni aina za wasiwasi ambazo shetani humtia kiumbe. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo mwanadamu au Muislamu anatakiwa kulivuta katika akili yake ni kwamba aljinnu yara linsana, majini wanawaona wanadamu, duna an yarahu linsan, pasi na mwanadamu kumwona yeye. Pana vita vikali. Vita hivi ukali wake unakuja, adui yako umuoni, anakuona. Adui kama huyu huna uwezo wa kumkwepa, huna uwezo kabisa wa kumshinda, isipokuwa Mungu muumba aliyekuumba wewe na Mungu muumba aliyemuumba yeye aweke ulinzi wake katika mechi hii, katika pambano hili. Bila ya hivyo atakushinda tu. Kwanza ana pawa za kijini, halafu baada ya hapo anakuona wewe katika mazingira ambayo wewe humuoni. Mwenyezi Mungu anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu, hakika yeye majini hawa anakuoneni yeye pamoja na jamii yake, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni wao. Hili kwanza lipitishe katika kichwa chako, ndo utafahamu kwa nini Mtume kakwambia ukiingia kule tamka bismillahi, sema ataawadhu bismillahi, najikinga huku ninakokwenda kwa jina la Mwenyezi Mungu peke yake, ndilo litaniepusha na shari za huku. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, tufahamu kwamba mashaitani ni viumbe makhabithi, hilo elewa. Na ikiwa shetani ni kiumbe khabithi, basi huwa daima anapenda kukaa katika maeneo ya kikhabithi khabithi, yani maeneo machafu machafu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu litayibina wattayibuna litayibat. Viumbe wabaya wabaya wa kike, Mwenyezi Mungu kaeka mfumo wa maisha daima, hawawezani isipokuwa wapate makhabithi wenzao wa kiume. Hapo utaona maisha yanakwenda vizuri kabisa. Mke mvuta sigara, mume mvuta sigara, oho, ndo wanagongeana kabisa. Lakini ikiwa mwanamme mvuta sigara, mwanamke si mvuta sigara, huyu atamsumbua mwenzake tu, hawaendani hawa, kinywa kinanuka, adha kubwa kupita kiasi, hawaendani. Khabithi ampate khabithi mwenziwe, ndo ataishi kwa raha. Kadhalika atayibatu litayibin, Vizuri vya kiume vipate vizuri vya kike na vizuri vya kike vipate vizuri vya kiume. Hapo ndio mambo yatakwenda vizuri. Lakini akipata mume mwema, kanyoka vizuri, mwanamke mwehu, kichwa wazi, kutoka nje manukato, tafrani, hapo maisha haendi vizuri, ugomvi kila siku pahala hapo. Kwa hivyo tukilielewa hili, tukielewa kwamba mashaitani hawa ni makhabithi, na hapa nataka nitoe faida, tuelewe kwamba ukisikia neno jini na sheitani tofauti yake nini? Wanasema wanawavyuoni, sheitan ni sifa mbaya ambayo anaweza kuwa nayo jini au binadamu. Binadamu anaweza akafikia level ya kuitwa shetani, na vile vile jini anafikia level ya kuitwa shetani. Wakadhalika ja'alna, nadhani katika sura Al-An'am Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, kama sikosea, anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Angalia maneno haya, wakadhalika ja'alna, na hivyo hivyo sisi tumejalia, likulli nabiyin, kila mtume tunayemtuma katika ardhi tumemfanyia aduwan, atakuwa na maadui, na maadui hao shayatin al-insi wal-jinni, ni mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Kwa hivyo kumbe inawezekana mtu akawa shetani, ni sifa mbaya ya uovu ya kupindukia, na inawezekana jini naye akawa shetani vile vile. Kwa hivyo hilo la kwanza mlielewe vizuri. Kwa hivyo hawa mashetani ni makhabithi, wanakaa kule pahala ambapo ndo kwenye ukhabithi, chooni. Fa innahu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, inna hadhihi alhashusha muhtadharatun, hakika haya maeneo machafu, yani hivi vyoo, maeneo haya ya chooni, maeneo machafu machafu, muhtadharatun, huwa yanatembelewa na majini. Uelewa vizuri, maeneo haya yanatembelewa na majini. Kwa hivyo fa idha ata ahadukumul khalaa falyaqul, atakapokwenda mmoja wenu chooni lazima aseme ile dua, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Mtume anatuelekeza huku kuna maeneo, mazingira ya hatari. Ili Muislamu awe salama lazima awe bega kwa bega na kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tulipo hadithi inasema satru ma baina aljinni, sitara iliyopo baina ya majini. Bila shaka hao ni majini waovu hawa. Wa aurati bani Adam, na nyuchi za wanadamu, ili asifanikiwe kumchafua akamharibia ibada zake. Idha dakhala alkhalaa, pindi atakapoingia chooni, an yaqula, ni aseme bismillahi, najikinga kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na tumesema kilugha bismillahi ni jar na majrur mutaalliqani bimadha? Naam, bifi'li mahdhuf taqdiruhu ata'awadhu bismillah. Kwa hapa najikinga kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, kadhalika anasema wa hadithu Anas, kadhalika kuna hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, idha dakhala al-khalaa, pindi anapoingia chooni au eneo la kukidhi haja, anapoingia huko, qala, mtume husema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika mimi ninajikinga kwako wewe, minal khubthi, kutokana na viumbe wabaya wabaya wa kiume, wal khabaithi, na viumbe wabaya wabaya wa kike, yani mashetani ya kiume na mashetani ya kike ambayo yanapatikana huko vyooni huko. E Mwenyezi Mungu, mimi ninajikinga na hawa. Na ukichunguza wanasema wingi katika watu hukumbwa na mashayatini huko vyooni huko. Mtu anaingia chooni bila ya dua kama hizi, bila ya kinga, na pengine kaingia kwa mguu wa kulia, hana hata moja katika ile vigezo vya kisheria alilolifanya yeye. Tahamaki kule kakumbwa na jini, mara sikilika na makelele kuanzia siku hiyo basi tena watu wakaanza kusema karogwa, kaekewa katika kizingiti cha choo, kaekewa sijui uchawi. Kumbe hajaekewa uchawi na mtu yoyote.
Ni mwenyewe tu hakufuata mafundisho ya kisheria, akaingia kule kichwa kichwa, tayari yakamkumba hayo yaliyomkumba. Hadithi hii wanawavyuoni wanasema, kwanza kabisa katika faida zinazopatikana katika hadithi hii ya mtu kusema Allahumma inni a'udhu bika min alkhubthi wal khaba'ith, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajikinga kwako kutokana na viumbe wabaya wa kiume na wa kike. Anasema kwanza, istihbabu dhikri llahi bihadha duai inda dukhuli lkhala. Faida ya kwanza, sheria imependekeza kumtaja Mwenyezi Mungu pale unataka kuingia chooni, tena kumtaja kwenyewe kama kuna dhikri bora utakayoisema ya kumtaja Mungu wakati ule ni maneno haya, usitafute maneno mengine yote. Ukaambiwa kuna maneno mazuri, dua hiyo ya Sharifu kaitunga ya kusema, dua nzuri zaidi ni hii iliyotoka kwenye kinywa cha Mtume na imebeba faida zote zinazohusiana na kule. Kwa hivyo, kwanza sheria imependekeza tukitaka kuingia chooni tumtaje Mungu, na kumtaja Mungu kwenyewe ni kwa dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubthi wal khaba'ith. Hilo la kwanza. Pili, mada hubbi sahaba linnabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii vile vile na hizi nyingine mfano wake tunazoziona ya kina Jabir na wengineo hawa wanaosema tumetoka na mtume kwenda kwenye safari tukamwona mtume kafanya hivi. Ukichunguza haya matukio yote yanaonesha ule upeo wa mapenzi ya maswahaba kwa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwaje kuwaje? Anasema haithu ja'alahum, mapenzi hayo yamewafanya wao yanquluna, wakawa wanakinukuu na kukihifadhi kulla kabiratin wa saghiratin, kila jambo kubwa na kila jambo dogo, min hayatihi, katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo kama haya ya chooni huko masahaba wakaihifadhi vizuri. Mtume wetu alikuwa akiingia anafanya hivi, akichutama, akifanya haja anafanya hivi. Kisha leo uje utuletee maulidi hapa, uje utuambie dini hapa. Tukikuuliza yako wapi, uanze kutafuna meno. Oh, manake hata kama hayamo kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna, tunajua maulidi yameanza baada ya miaka 700 mtume kufa, karne ya 7, ya 6 kuingia ya 7, au baadhi ya watu wa historia wanasema ya 4 kuingia ya 5. Haya, iwe ya 4 kuingia ya 5, miaka 400 baada ya kufa mtume linazuka jambo, unakuja kutuletea leo, unatuambia sisi ni ibada, hali ya kuwa watu wamenukuu mambo kama haya wakashindwa kunukuu mambo makubwa kama hayo. Ibada kubwa kukusanyika kumswalia mtume, mtume ambaye Mwenyezi Mungu katoa amri hasa, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni huyu mwenyewe. Mtume akaashiria kwamba katika dhikri kubwa atakazozifanya mtu mchana wake kutwa na usiku wake kutwa, kama atakaa kutunga muda wake kumswalia yeye, amefanya jambo moja kubwa sana. Ukimswalia mtume mara moja, Mwenyezi Mungu anakuswalia wewe mara 10 vile vile. Jambo kama hili likaachwe katika sheria kufundishwa, mtume mwenyewe yuko hai, Qur'ani inashuka, waje watu na wangekuwa hawakuzaliwa hao waliolivumbua hili jambo, ingekuwaje? Hiyo ibada ingekuwa haipo tena. Haya mambo ni mambo ya kitoto na hayawezi kuingia katika akili ya Muislamu ambaye yuko makini kabisa katika kufuata mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaonyesha wazi masahaba walikuwa wakimpenda sana mtume Mwenyezi Mungu, wakanukuu makubwa na madogo katika mambo yanayopita katika uhai wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tatu, yambaghi lilmuslimi an yatahassana bidhikri fi kulli ahwalihi. Hadithi hii tukiitizama inatupa faida, inampasa Muislamu kujiwekea kinga kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu katika kila hali zake. Asiwe anakwenda pasi na dhikri, asiwe anavaa pasi na dhikri, asiwe anakula pasi na dhikri, asiwe anakoga, asiwe anafanya pasi na dhikri. Na ukisoma dua na mfumo mzima wa maisha ya mtume utakuta toka kuamka, mtu anaamka tu kuna dhikri maalum, anashuka juu ya kitanda kuna dhikri maalum. Tunaghafilika sisi sana binadamu, lakini haya yote yapo haya. Mtu anavaa nguo, mtu anajitizama kwenye kioo, mtu anachana nywele, mtu anatoka nyumbani kwake, anaingia, anapanda kipando chake pikipiki, anashuka yote haya imefundishwa dhikri maalum. Na hii hadithi yatuonyesha mpaka chooni basi ukiingia usighafilike, inakupasa na inakulazimu kujihifadhi kwa dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala.
Faida ya nne, istihbabu istiabu alshariati lislamia lijamii aladabi nafi'a. Sheria yetu ya Kiislamu imeenea, imekusanya, imebeba adabu zote zenye manufaa na mwanadamu. Hakuna upungufu katika sheria yetu, hakuna haja ya yoyote kutuletea sisi jambo jipya katika sheria yetu, kwa sababu sheria yetu imeenea adabu zote na matendo yote yenye manufaa kwa Muislamu. Miongoni mwa hayo ni hayo ya kwenda kukidhi haja huko chooni na kuingia kila pahala kusema dua maalum. Tano, jamiul khalqi, viumbe wote, muftaqiruna ila Allahi, wanamhitajia Mwenyezi Mungu, fi daf'i al-adha wal madhar, katika kuondosha maudhi na kuondosha madhara. Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye guarantee ana ulinzi wa Mwenyezi Mungu, yeye akiingia chooni husema maneno haya haya, mie na we. Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ana guarantee ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu anasema kama hamkumnusuru nyie, illa tansuruhu, anawaambia kama hamtomnusuru mtume wangu, faqad nasarahu Allah, tayari Mwenyezi Mungu ashampa ulinzi. Nikukumbusheni, nitakukumbusheni, idh akhrajahu alladhina kafaru, hebu kumbukeni siku ambayo makafiri walimtoa mtume Makka, thani ithnaini, wakiwa ni wawili, mtume na Abu Bakari, idh huma fil ghari, hebu kumbukeni walipokuwa katika pango lile, yalitokezea nini pale? Kama si nguvu za Mwenyezi Mungu ni nini chengine kabisa? Kulikuwa kuna kila uwezekano wa kukamatwa mtume Mwenyezi Mungu, watu washafika mpaka chini ya pango, wainame tu wachungulie wamuone Muhammad yule pale na Abubakari. Mwenyezi Mungu akafanya mambo miujiza ya ajabu kabisa, wakashindwa kumuona pale. Anawakumbusha, kama nyinyi mtashindwa kumnusuru mtume wangu katika mazingira haya mawili matatu, msifikirie kwamba ulinzi wangu mimi utaondoka kwake. Haya, mtu kama huyo anaingia chooni anasema a'udhu bi bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Hii yaonyesha wazi viumbe wote ni wenye kuhitajia hili, ikiwa mtume Mwenyezi Mungu ameanza kulifanya hilo.